Wachungaji mtavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Mkimaliza kazi mashemasi mtavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Mkimaliza kazi wa baba mtavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Mkimaliza kazi wa mama mtavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Mkimaliza kazi vijana mtavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Ukimaliza kazi ticha utavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Tukimaliza kazi waimbaji tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Mkimaliza kazi watoto mtavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi wapendwa tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Ukimaliza kazi mke wangu utavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Mkimaliza kazi wanangu mtavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Tukimaliza kazi watumishi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kwenye kusifu na kuabudu. Karibu tumsifu Mungu na kuabudu. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu,
Yesu, nainua macho yangu
Yesu, nainua macho yangu ni wewe tu.
nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
Haleluya.
Imba Yesu, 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 nainua nainua macho yangu ni wewe tu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, imba Yesu,
Yesu, nainua macho yangu
Yesu, nainua nainua macho yangu ni wewe tu.
nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Haleluya. Oh Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, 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 nainua macho yangu
Tazama ni
oh, haleluya.
haleluya.
Imba Yesu, imba Yesu, nainua macho yangu ni wewe tu.
Tazama ni wewe tu.
Haleluya.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu, Tunayo sababu ya kushukuru, tunayo sababu ya kutukuza, tunayo sababu ya kuinua, tunayo sababu ya kubariki jina lako. Sante kwa asubuhi njema ambayo umeachilia neema yako. Tuko nyumbani mwako Bwana, ni kipindi kingine Bwana cha kusikia Bwana Yesu. Ninamwinua mtumishi wako uliyemwandaa asubuhi ya leo kwa ajili ya ujumbe aweze kuzungumza nasi. Tumie kama chombo chako Bwana, tumie kama mjoli wako Bwana. Achilia neema yako asubuhi ya leo. Wako wanaofuatilia Bwana kupitia mtandao, Bwana ukaseme nao, Bwana ukahudumie katika jina la Yesu, maana fadhili zako ni mpya hata asubuhi ya leo. Fadhili zako ni mpya, ziachilie Bwana juu yetu. Tunakuhitaji asubuhi ya leo. Tunafungua masikio yetu ya ndani yaweze kusikia neno lako Bwana, ukatuponye Bwana, ukatuinue, ni katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, Baba ninakubariki, ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi tena. Haleluya. Ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye umepata neema ya kuingia nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Ni wiki ya mashemasi. Basi bila kupoteza muda nimkaribishe mtumishi wa Mungu Patilisha kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Ametupa neema, ametupa afya, hata kuwepo madhabahuni mwake asubuhi ya leo ni kwa sababu ya neema zake. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nimshukuru askofu pamoja na mama. Napenda niwashukuru wazee wa kanisa, mashemasi pamoja na kanisa pia kwa kutupa tena dhamana mashemasi kuendelea kuhudumu katika wiki ya mashemasi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kuomba Mungu kwa ajili ya neno. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunakuheshimu kwa sababu ya upendo wako. Sante kwa sababu we ni pendo juu ya maisha yetu. Endelea kusema nasi Bwana, endelea kutuhudumia kama upendavyo Mungu. Tunakuamini wewe ni msaada wetu katika njia zetu. Neno lako Mungu linasema tukukiri wewe. Hivyo asubuhi ya leo Mungu, tunapoenda kujifunza kutoka kwako, endelea kuponya mioyo yetu katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini, amen. Haleluya, haleluya. Ni asubuhi njema, ni asubuhi yenye baraka, ni asubuhi ambayo tunaenda kuanza wiki tukiendelea kujifunza neno la Mungu, na neno la Mungu ndilo taa ya miguu yetu. Haleluya, amen. Basi tutaenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu kile cha waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu. Wapenzi, nalipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imani inanilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu walioingia kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii mkafikiri, wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi, nao kumkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu Katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu asubuhi ya leo, kama unaandika, kichwa cha habari cha neno letu kinasema thamani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neno la Mungu linasema baada ya kuokolewa wale watumishi wa Mungu baadaye waliangamizwa. Nini tunajifunza asubuhi ya leo? Wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, je, thamani ya wokovu uliokuwa nayo hapo mwanzo ndio unayo mpaka sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, bado unampenda Yesu kama vile siku ile ulioamini? Je, maisha yako bado yako mikononi mwa Yesu kama vile ulivyompa Yesu maisha? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha kwamba tushike sana tulicho nacho. Inatukumbusha tuishindanie imani tuliyokwisha kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wewe ambaye unakuja umeokoka, ile imani uliokuwa nayo hii wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maisha uliokuwa unaishi yako wapi? Maana baada ya kuokoka ulipata neema. Bwana Yesu asifiwe. Ulipata neema na ile neema uliipata mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ile neema uliyopokea mara moja kutoka kwa Yesu Kristo bado unayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama bado unayo, je, unatumika na ile neema sawasawa na ulivyoitwa? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaamini wakati ulipoitwa, wakati ulipookoka, ulimpenda Yesu na ulitumika kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Je, ile bidii uliokuwa nayo mwanzo bado unayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uokovu baada ya kupokea Yesu, ulikuwa ukija kanisani, ulikuwa uonekani hauachi kuonekana kanisani. Je, bado ile neema ya kuendelea kumtumikia Yesu na kuja kanisani kama ilivyo desturi ya watakatifu bado tunayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji kujichunguza, tunahitaji kutembea katika uwepo wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe umeokoka na tunatamani kufika mbinguni, je, unapata wapi ujasiri wa kukosa ibada hata kwa wiki 3 mfululizo? Je, hiyo neema yako inachochewa na kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na je, unapokuja kanisani ni nini unajifunza baada ya kuingia katika nyumba ya Mungu? Je, unajifunza kwa wale ambao tayari wamesharudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Au unajifunza kwa wale ambao wanaendelea kumtafuta Mungu kwa bidii? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini tunasema hapo? Ni kama wewe ni mtu ambaye umeokoka, dhamiri na mtu wako wa ndani atakuongoza kwa namna utakavyomtafuta Mungu kwa bidii. Dhamiri yako ya ndani itakufundisha ni kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba wengine wameingizwa kwa siri. Walioko kwa siri ni wale ambao wanakupotosha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wapo kwa siri, je, ukiwafuata utafika mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa baada ya neema ya wokovu walioipata, lakini mwisho wa Misri walienda kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pamoja na kuwa tunaitwa tumeokoka, haitufanyi kwamba moja kwa moja tunayo tiketi ukae huko unakotaka uhesabu kwamba mimi nimeokoka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema unatakiwa uendelee kuipalilia na kuipalilia na kuipalilia, kwa sababu bila hiyo neema hatuwezi kuona ule ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa mara moja kwa hiyo neema, na katika hiyo neema tunapaswa tuendelee kumtumainia Mungu. Katika hiyo neema tunatakiwa tuendelee kushuka na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha tuendelee kukaa chini ya mbawa zake, tukiendelea kujifunza neno la Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unapokuja kanisani, Simama kwa nafasi yako, mtumikie Mungu kwa nafasi yako, mtafute Mungu kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie yule aliyerudi nyuma, usimwige yule aliyerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usimtazame yule ambaye tayari kiroho chake kimeshashuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome neno la Mungu tena katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 39. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatupo miongoni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenisikiliza kwenye mtandao asubuhi ya leo, hauko miongoni mwa wanaoangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hauko miongoni mwa wanaorudi nyuma. Simama, inuka. Simama, mtetee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Simama, endelea kung'ang'ania imani yako uliyokwisha kupokea. Simama, tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi maisha ni magumu kiasi gani, maisha yasikurudishe nyuma. Neno la Mungu linasema, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Yesu? Je, hayo maisha ndio yanayokutenga na upendo wa Yesu? Je, hayo unayopitia ndio yanayokutenga na upendo wa Yesu? Usikubali kutengwa na upendo wa Yesu. Haleluya. Usikubali kurudishwa nyuma kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Usikubali kurudishwa nyuma kwa sababu yule uliyekuwa unamwamini aliyekualika kanisani amerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kurudishwa nyuma na kitu chochote. Isikilize dhamiri ya moyo wako ambayo ndiyo Yesu aliyekuokoa katika hiyo, akakupa kutembea, akakupa Roho Mtakatifu, akakupa msaidizi ambaye anakufundisha kila inapoitwa leo, anayekukumbusha kwa habari za Mungu. Shauku ya moyo wako unaisikia kabisa inatamani kuingia katika nyumba ya Mungu, lakini wewe unarudi nyuma. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu anakupenda. Yesu anayapenda maisha yako. Yesu anakujali. Yesu anakuhitaji. Yesu anayahitaji maisha yako. Yesu anakuhitaji. Yesu anatamani aendelee kuona ukisonga mbele. Yesu anatamani kuendelea kuona maisha yako yakibadilika. Anatamani kuona njia zako zikibadilika. Anatamani kuona matendo yako yanabadilika. Anatamani akuone mtu wa tofauti. Atamani kuendelea kukuona ukiendelea kuishia dhambi. Anatamani akuone wewe umesimama, umesonga mbele. Anatamani kuona ukitembelea katika kile ulichokipokea. Anatamani kuona ukisimama katika imani ile aliyoiachia mara moja tu. Mpendwa, nataka nikwambie, Yesu anakupenda, anayapenda maisha yako, na ndiyo maana aliachia neema ya wokovu juu ya maisha yako. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza kwa sababu ya neema ya wokovu ulioachia mara moja juu ya maisha yetu.
Tunaliinua jina lako Bwana. Pokea sifa na utukufu. Sante kwa asubuhi njema Bwana, umetuonekania.
Unatupenda Mfalme, unatupenda Jehova.
Tunaona fadhili zako Bwana.
Tusaidie, tupe neema yako, tupe neema ya wokovu ndani ya kanisa.
Oh, mwaminifu, onekana asubuhi ya leo Baba, tuachilia neema yako, achilia kibali chako, achilia nguvu zako kwa jina la Yesu.
Ponya kanisa, achilia kibali juu ya kanisa.
Tunakuhitaji Bwana, maana pasipo wewe hatutaweza.
Mungu tusaidie, tunahitaji neema yako, peke yetu hatuwezi.
Tushindie Bwana, tuonekanie Kristo katika jina la Yesu.
Tusaidie Bwana, tushike mkono katika jina la Yesu.
Sante Mungu mwema, tunalibariki jina lako. Sante Baba. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukae kwenye mduara.